Simba tuling'oa meno.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Raila Amolo Odinga will support William Ruto up to 2027 general election. Sometimes back at the peak of Rigathi Gachagua's and William Ruto's hatred, Rigathi Gachagua invited Raila Amolo Odinga to a coalition. I want you to listen first to Rigathi Gachagua addressing Raila Amolo Odinga after they parted ways with William Ruto. But before you do that, subscribe and give this video a like. Rigathi Gachagua is telling Raila Odinga, "I will support you in 2027." Have a look.
Yes.
I want to ask my brother President William Ruto, now that you say this man is a witch doctor, he's the lord of poverty, he is the real problem of this country. You have changed your mind. You are saying he is the best for Africa. He means well for this country. Why don't you, if you are genuine, consider to do one term and endorse him to be president in the next election? If you're really genuine, that this man is so good, this man can sort out this country.
Okay.
If really that is from the bottom of your hand, of your heart, since you have done 5 years, you are going to do 5 years and you have not done very well, why don't you consider to allow this man to be president? So what I would like to say is that in my discussions with people,
Okay.
we have, by the way, I must tell you in those discussions, if you want me to tell you, We'll get there.
And we'll get to that. Yes.
But I'm saying we are not opposed to working with Raila Odinga.
You're willing to support?
Already we are working with Kalonzo Musyoka.
Okay.
We are working with Eugene Wamalwa. We are working with Fred Matiang'i. We are working with all like-minded Kenyans. If Raila Odinga does not make a decision to destroy his legacy and support President William Ruto and decides to join the rest of Kenyans in trying to liberate our country and get it back in the right footing, and calls upon us for a discussion on the possibility of working together in whatever formation, We are open to that discussion.
You're open to that.
That was a message from Honorable Rigathi Gachagua, the second deputy president wa Munyoro. Rigathi Gachagua was inviting Raila Odinga to form a coalition to take William Ruto home in 2027 general election. But Raila Odinga has declined that invite. Raila Odinga, during an event which happened a day ago, Raila addressed Gachagua directly na akamwambia hataki coalition na watu wengine wenye hawajielewi. Si watu waliweka mitego pale State House na akategua mitego, na sahi wenye waliweka mitego wameshikwa na hiyo mitego. I want to listen to Raila Amolo Odinga and we will conclude something. Raila Odinga cannot work with Rigathi Gachagua. And that way, Kalonzo Musyoka will be betrayed by Raila Amolo Odinga as go to 2027 general election. Raila will stick with William Ruto. Have a look.
Wale kafiri wengine hawaelewi. Hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego.
Kama anataka mazungumzo ni mambo mawili. Akuje pale kwa rais, atafute appointment kwa control of State House. Na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na wasiokuwemo.
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Si mliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa tunaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari.
Tafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80 sasa ina miaka nasonga na mwili ni ule ule tu, si ndio?
Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika.
From that message by Raila Odinga, do you think Raila Odinga can work with Rigathi Gachagua? In my own point of view, it is very clear without any doubt. Raila Odinga cannot and will not work with Rigathi Gachagua. And for that case, Kalonzo Musyoka will be disadvantaged because Kalonzo joined Gema. So Kalonzo is looking after Rigathi Gachagua to deliver the mountain.
As one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa, hapo Kisii iko sawa, hapo Mulembe Nation iko sawa, pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round one. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha? Sisi we are not stupid. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua. Mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Pahali ya kuzamisha mimi, mimi niko na funguo. Nyinyi msijali, mutulie. Nyinyi muungane na tukue marafiki. Na juu ya kupiga kura pamoja, tufanye biashara pamoja na tuoane pia.
And Raila Odinga is telling us that I will not work with Rigathi Gachagua. That directly is affecting Kalonzo Musyoka. And Kalonzo being the candidate in the opposition with a higher odds to compete with William Ruto in 2017 election, then Raila Odinga will really affect the opposition calculations. And the mission to take William Ruto home in 2027 might fail because of Raila Amolo Odinga. Raila Odinga enjoys some massive support across the republic, from the Luo Nyanza region, three-quarters of the Western region, some parts of Kisii, which is now wavy and Matiang'i is still in hiding, coastal region, and some parts of Nairobi. Factoring in the northeastern region and the Somalis, then William Ruto might get an easy re-election with the support of Raila Amolo Odinga. What's your take? Express your opinion in the comments, give the video a like and subscribe. Thank you for tuning in. Road to 10,000 subscribers.